Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bwana, mwaka 2023 umeanza vizuri sana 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 kwa watu wengine, lakini kwa watu wengine pia umeanza vibaya. Miezi kadhaa nyuma, Haji Sunday Manara, of course, miongoni mwa watu maarufu sana nchini na aliyehudumu kwenye klabu ya Simba na mpaka sasa hivi anahudumu kwenye klabu ya Yanga, japokuwa yupo kwenye adhabu, lakini miongoni mwa watu maarufu sana ambao wanasikizwa sana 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 nchini. Of course alifunga harusi na alifunga ndoa ya mwanamke wa pili ambaye pia yeye alisema ni partner wake kwa mwanzoni. Lakini kama unavyofahamu bana, watu wengi walipinga kile ambacho Manara alikifanya, na alikuwa ni mtu ambaye anaongea vitu vingi pale Instagram kuwaasa vijana kwamba kuoa mwanamke wa pili inawezekana au vipi, lakini kama tu unafanya kazi. Sasa kitu ambacho kimetokea sasa hivi ni kwamba baada ya kuachana na mke wake wa kwanza, kumbuka Manara alioa mke wake wa kwanza wakati yupo anahudumu kwenye klabu ya Simba, then baada ya kutoka pale akaja kuwa mke wa pili wakati yupo kwenye klabu ya Yanga, then akaja kuwa mke wa tatu baada ya kuachana na yule mwanamke wa kwanza, kwa kabaki na wanawake wawili ambao alikuwa nao au vipi bwana. So upendo ulikuwa mwingi sana kwa mara ya kwanza, na ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo kila mtu alikuwa anatamani kuona hii ndoa au hizi ndoa za wake wawili wa Manara zitafika mbali zaidi. Of course, kila ambacho kila mtu alikuwa na comment kwa wakati wake au vipi bwana. Sasa story ambayo ipo zianza kama tetesi kupitia mitandao ya kijamii kwamba inawezekana Manara na mke wake wa pili hawapatani au wameachana, ambaye alikuwa ni partner wake katika kazi au vipi bana. Lakini baada ya hapo ukimya ukawa muda mrefu sana, kila mtu alikuwa hajaongea lolote. Lakini baada ya jana juzi kati Manara kuposti kwamba anaitakia happy relationship anniversary of course kwa mke wake Ruby, ambaye pia alikuwa na mwanamke wake wa pili, lakini for this time around ni mwanamke wake wa kwanza baada ya yule wa kwanza kuachana naye. Anakuambia 7 years nao toka tulipokutana kwa mara ya kwanza ilikuwa nchini Dubai siku ya tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Ilikuwa likizo ya mwisho wa mwaka. Ni muda sasa nikawa kila siku nataka kukuoa, lakini sijui nini kilichelewesha. Hatimaye Mungu kapanga nikakuoa. So umekuwa mke bora na mke mashuhuri katika moyo wangu, of course, na kipenzi cha watoto, ndugu na wazazi pamoja na familia nzima. Ukishabikiwa hadi na raha zangu, hadi na rafiki zangu wote. Una exposure kubwa sana na unaijua dunia. Passport yako ina nawili, mihuri, huna ushamba lakini una hujidai, una utu, una utulivu na una adabu na heshima, una upendo, usikivu. Sikumbuki kama ushawahi kutoa sauti kwa sauti ya ukali kwangu, na hata ukikosea kitu unajua ruhe kuongea of course na mumeo. Kubwa kwako ni neno sorry, halina tabu. Sijui wapi niliteleza buga mimi, lakini ndio kilimwengu hivyo. Mke wangu mashallah, hapa nilipokuolea mke wangu, ukisema lao kama unafanya kidini na kuombea mume wangu ukampokea mwenzako kila, of course hata Qatar kulitokea changamoto kidogo, ukanifuata ukaniambia samehe mume wangu, sisi wanawake, ukahakikisha furaha inarudi kwetu sote. Maneno mengi ambayo aliandika Bugatti kwenye ukurasa wake wa Instagram akimpongeza mpenzi wake ambaye ni mke wake wa kwanza. Sasa hiyo haijakuwa story. Story imekuja kuwa baada ya Bugatti kuposti tena leo, akimwasa of course mke wake ambaye alikuwa mke wake wa pili, ambaye yeye anasema hakuoa mke wa pili kwa sababu tu alipenda, bali anasema ni uchawi ambao maybe yeye aliwekewa mpaka akawasimia kuoa mke wa pili. Of course anapenda ni uchawi upo. Bugatti nina mke mzuri nyie hadi najiogopa, halafu kwa kuvaa ni baraa na nusu. Unajua, kisha anajua tena, anajua nivae nini wapi na nipendeza katika tukio gani au vibana. Ni mwanamke classic, yes, yuko zaidi ya standard, ni classic. Of course ni maneno mazuri ambayo alikuwa anaandika Bugatti kwa mke wake ambaye anaitwa Ruby. Lakini yote haya inakuja baada tu ya kuachana na yule mke wake ambaye alikuwa best friend wake. Na wakati huo huo Haji Manara anaambia sasa hivi kama kitu ambacho anakifanya, anakwambia atasababisha, anaandika maneno makali mpaka yule Aliyekuwa mke wake wa kwa au mke wake wa pili, basi mpaka anywe sumu afe. Of course mapenzi ambayo yapo, lakini kama nakumbuka vizuri, kwa watu wengi sana wamecomment kuhusiana na issue. Miongoni mwa watu ambao wamecomment sasa hivi ni Fobi. Fobi anakuambia kama kuna msanii ambaye yupo karibu na Haji, basi inabidi aungane naye kwa sababu inaonekana ni mwandishi mzuri sana wa mistari kwenye wimbo wake, angalau ashindane na Fobi kwenye tuzo, kwa sababu kila ambacho alikiandika Haji kwenye peji mbili tu ambazo kaziandika, hakuna msanii mwingine zaidi ya Fobi na Ibra Nation ambao waweza kuandika hivyo. So kama kuna msanii ambaye yupo karibu na Haji Manara, basi akae naye karibu, of course amwandikie vizuri sana, atakuwa na hit moja kali sana kulingana na hicho ambacho kiandika Manara. Of course ni mapenzi ambayo yapo yanaitesa dunia na Bugatti kaingia huko. Sasa tuendelee kuenjoy. Mwaka ndo kwanza umeanza na majanga kama haya yameanza. Vipi wewe, mpenzi wako mlivuka naye salama au mpenzi wako ulimwacha huko huko kwa mwaka 2022? So tuendelee kuenjoy maisha na muziki.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.